Isa Amandus Chingwile ni mhitimu wa Masters of Science in Human Resource Management. Kwa kweli leo ilikuwa ni siku nzuri kwetu sisi wahitimu wote tuliohitimu katika Chuo Kikuu cha Mzumbe University. Ama kwa hakika sherehe yetu ilifana, ilipendeza kwa kweli, jamani, ilinoga sana. Lakini kikubwa zaidi ni mausia aliyotupa mgeni wetu rasmi. Kwa kweli ametuhusia sisi vijana tunaohitimu tufanye vizuri, tusibweteke, tufanye kazi, tuendelee kuchapa kazi katika jambo lolote katika taasisi ulipoajiriwa, usijibweteke tu. Kama motion ya Mzumbe inavyosema kuhusu maendeleo, tuendelee kuwajibika. Asanteni sana. Kingine napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa vijana. Ameendelea kusapoti sekta hii ya elimu, amekuwa nasi bega kwa bega kwa wahitimu wote, lakini kwa wanagraduate na wengine wanaoendelea kupata elimu ya juu, yaani chuo kikuu. Tunaendelea kupata bloom, tunaendelea kusoma pasipo na shaka, mikopo. Jamani, kwa kweli tunaendelea kumshukuru mama, anaendelea kufanya kazi nzuri sana, na hata kwa vijana anaendelea kutushikilia, anaendelea kutubeba. Jamani, mama tumpe maua yake. Mama tunashukuru sana sisi vijana, na sisi vijana wa Mzumbe tunasema mama tunakupenda sana. Kingine pia napenda kumshukuru Mungu ametuwezesha kuwa siku ya leo. Cha pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu, baba yangu Dr. Amandus Julius Chingwile, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea. Kwa kweli amefanikisha ndoto zangu za kuhitimu masters katika Chuo Kikuu cha Mzumbe akishirikiana pamoja na mama yangu. Kwa kweli walikuwa wazazi bora kwangu katika safari yangu ya elimu. Haikuwa rahisi wapendwa vijana, masters haikuwa rahisi, lakini kupitia wao safari yangu ya elimu ilikuwa ni rahisi. Walinisupport kulia, kushoto, kila nilipokuwa nahangaika, kila nilipokuwa naona kushindwa na kukata tamaa, wao walikuwa ni bega la kulia na bega la kushoto kunisupport katika kila hali. Jamani, tuwapende wazazi wetu, tuwapende na kuwaombea. Wamefanya kazi nzuri sana ya kutuombea. Nashukuru sana ili kwa wahitimu wote na vijana wote, wazazi ni watu wa muhimu katika maisha yetu.